Praise team, mnaona mnaenda na kasi ambayo naitaka. Mungu awabariki sana. Somo la jioni ya leo nimeliweka la kichwa Divine Overflow Through Your Word. Haleluya. Kufurika kiungu kupitia kinywa chako au neno lako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama nilivyosema mchungaji wa vijana kwamba wiki inayokuja ni wiki inayokuja, eh? Ni wiki ile sio hii. Wiki ile Jumatatu tutaenda kuwa na maombi ya siku 7. Haleluya. Ni muhimu wana wa Mungu, tunaposema kufunga na kuomba, usijione kwamba ni ya watu wengine, kwa sababu mwezi huu wa kwanza, mwezi huu wa 8, wa 9, wa 10 mpaka 11 ni sehemu za hatari sana, ambapo wenzetu wa upande wa giza, sio wenzetu, maadui wa upande wa giza huwa ndio wanaotoa kafara zao. Sasa sisi kafara zao tunatoa mili yetu kwa ajili ya kumlia Mungu kwamba Mungu afikishe ile kufurika kiungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo natangaza tena kitu kingine, kwenye media tunahitaji watu kwenye media. Haleluya. Tunahitaji watu kwenye media, wa mabinti, akina wote ambao unaweza kufanya. Tunahitaji watu kwenye media walio na experience. Wengine mmesomea mambo ya IT. Tunahitaji haya mambo yafanyike sasa kwenye media. Haleluya. Kila profession ambayo unajua au hujui tupate kuingiza katika ufalme wa Mungu. Divine overflow through word ina maana gani? Katika kitabu cha Zaburi 81 mstari wa 10, maandiko yanasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Manake aliyekutoa kwenye dhambi kwa siku ya leo kuwa Misri ni pale ulipokuwa kwenye dhambi ukapata neema ya wokovu. Huyu Mungu anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Anasema fungua sana kinywa chako. Kwa hiyo fungua sana kinywa chako nami nitakijaza. Kwa sababu moja tu, kama maandiko yasemavyo, bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiwa jina lake. Lakini kama wewe na mimi ni tu wakaidi, vile vile kinywa chako kina nguvu ya kuumba vitu kutoka chini, yaani uumbaji wa kipepo. Kama vile waganga wa kienyeji, wachawi, hakunaga kuwa katikati, ujue au usijue, lazima uwe upande mmoja. Usiseme mimi sielewi chochote. Na ndio maana maandiko yanasema katika kitabu cha Yeremia 5 ule mstari wa 14, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mumesema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Unaona, kwa Mungu anasema, anazidi kusema kwenye kinywa. Kwa kwenye kinywa chako kunaweza kukatoka maneno yakageuka kuwa moto. Ni kwa sababu gani yanaweza kugeuka kuwa moto? Katika kitabu cha Waebrania 12 ule mstari wa 29, maandiko yanasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo kinywa chako ni muhimu sana katika hatima ya maisha yako ya mbele. Kama maandiko yasemavyo, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Tena ndivyo nitakavyofanyia ninyi. Kwa chochote ambacho utakachonena, utakachokisikia, ndivyo Mungu atakavyokufanyia wewe. Tena maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu 14 ule mstari wa 18, Bwana ni mpole sana, wala Bwana ni mpole wala si wa hasira, ni mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye atamfanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yoyote, mwenye kuwapatiliza wana wa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Katika yote hayo unaangalia, anasema kizazi cha kwanza na cha nne. Asubuhi nilikuwa nimesema baba zenu wametenda dhambi hata hawapo. Kwa hiyo anasema ni mwenye kuwapatiliza wana wa uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Katika yote hayo maandiko anasema katika kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 12, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako. Anasema nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalonena. Lakini katika yote hayo, katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 6 hadi wa 7, maandiko yanasema ila na uombe kwa imani pasipo shaka yote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Nilikuwa nasemaje? Divine overflow through way, kufurika kiungu kupitia neno lako. Haya mafundisho ni mafundisho ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni unafanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaitupa katika shamba lake, ikamea ikawa mti, ndege wa angani wakakaa katika matawi yake. Ufalme wa mbinguni ni system ya Mungu kujidhihirisha hapa duniani, kama Yesu alivyotupa utaratibu wa operate hapa duniani. Kuna system ya kwa operate hapa duniani. Namba moja, hii operation ya kuoperate hapa duniani, alisema hivi. Cha kwanza natakiwa ujue kwamba kuna baba yetu aliye mbinguni. Anasema baba yetu uliye mbinguni. Hicho cha kwanza. Cha pili, ukifika kujua hatua ya kwamba kuna baba yetu aliye mbinguni, sasa lazima umsifu jina lake, jina lako litukuzwe. Lazima uanze kulitukuza jina lake. Kwa hiyo hiyo ndio system ya mbinguni. Ukifika hapa, ukafika kutukuzwa katika jina lake. Namba tatu, ufalme wako uje hapa duniani. Katika hili swala anaposema ufalme wako uje hapa duniani, maana yake system ya kule mbinguni, yani system ya kule mbinguni ioperate kwenye maisha yako, ioperate kwenye biashara yako, yani kama jinsi kulivyo kule mbinguni kifanyike hapa duniani. Haleluya. Alafu sasa system namba 4 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani. Sasa ile system ya kule mbinguni haifanyiki kwa mapenzi yangu wala kwa mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu yashuke yatimize ile system ya mbinguni. Sasa ikifikia katika hiyo hatua 4, Mungu anajua inatakiwa tuwe na riziki hapa duniani. Namba 5 anasema utupe leo riziki za hapa duniani. Riziki za hapa duniani ni vitu vya kimwili. Haleluya. Utupe mahitaji ya hapa duniani. Haleluya. Namba 6, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotusamehe wengine hapa duniani. Kwa hiyo lakini unapokuwa unafanya hivyo, usikae na gubu moyoni mwako, usikae na mizigo ya mwanadamu, usikae na kitu chochote, hata kama kuna mtu amesha kujeruhi. Biblia inasema umsamehe. Nataka niwaambie wana wa Mungu, ukiwa unaishi katika system hii, hakika Mungu atajibu maombi yako. Lakini katika yote anasema utuokoe na yule mwovu. Kumbe pamoja na haya mambo kuna mwovu hapa duniani ambaye kila wakati anatuwinda, na huwezi ukajiokoa peke yako, huwezi ukajiokoa kwenye ajali, huwezi ukajiokoa kwenye magonjwa. Kuna namna fulani ambayo mtu ambaye ni Mungu anasema lazima uwe na msaada kupitia jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Na namba 8 na mwisho, usitutie majaribuni. Hapa duniani sisi sio malaika. Kuna majaribu ambayo utakutana naye, na hilo jaribu hautalishinda kama hauna Yesu. Kwa nini sasa na utoe sadaka? Nilikuwa naongea habari za sadaka. Sadaka, sadaka. Wachungaji sadaka, kila siku sadaka. Kwa nini utoe sadaka? Maandiko anasema katika kitabu cha Mathayo, ndio sababu ya kutoa sadaka. Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 21. Huyo ni Yesu mwenyewe alikuwa anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibuko, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusipoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwa na moyo wako. Jambo la kutoa sadaka ni la muhimu sana. Sasa kuna wengine wanasema ujiweke, Biblia inasema jiwekee hazina mbinguni. Ni nani atakayepaa leo na mabawa kwenda mbinguni akaweke hazina? Ni nani atakayejua palipo na hazina? Biblia inasema kwamba mahali popote ambapo palipo na hazina yako. Kwa tunaweka hazina mbinguni kwa kumtolea Mungu. Tunaweka hazina mbinguni kwa kumjengea nyumba Bwana. Tunaweka hazina mbinguni kwa kutoa sadaka kwa kuwasaidia yatima. Tunaweka hazina mbinguni kwa kuwasaidia wajane. Wiki inayokuja tumesema kwamba ni siku ya jamii kuwasaidia watu. Tunaweka hazina zetu kule. Haleluya. Kwa sababu hautamuona Mungu katika ndani ya wale watu ambao unaweka hazina. Kwa mfano labda ni yatima. Na ndio maana Yesu atakaporudi siku za mwisho atasema nilikuwa gerezani hukuja kuniona. Atasema nilikuwa na njaa hukunilisha. Utasema ulikuwa wapi, mbona sijawahi kukuona? Unapofanya jambo moja kwa mtumishi wa Mungu unafanya kwa Yesu. Unapofanya jambo moja kwa ajili ya yatima unafanya kwa Yesu. Unapofanya jambo kwa ajili ya mtu ambaye ana dhiki unafanya kwa Yesu. Na siku hii ya leo lazima ujue kwamba maneno yako yatapata thawabu kwako. Kwa nini ni muhimu sana kutoa sadaka? Katika Hagai 1 mstari wa 5 hadi wa 9. Kuanzia ule mstari wa 5 anasema, basi sasa Bwana wa majeshi, sikiliza, huyu ni Bwana, sio mimi. Nataka ujue siku ya leo. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, uzitafakari njia yako na maisha yako na mwenendo wako na ulikotoka na unakoenda. Mumepanda mbegu nyingi, mkavuna vidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamjajazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu, pandeni mlimani mkakate miti, mkanijengee nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana wa majeshi. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlivyovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani nilivipeperusha? Huyo ni Bwana, asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani mwake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa unaweza ukawa na hela nyingi, lakini hizo hela ulizonazo kila siku unashinda hospitalini. Wakati mwingine sio adui wala sio ni mapepo. Mungu amevipeperusha, sio shetani, kulingana na maandiko hapa. Unaweza ukawa unaenda unanunua debe la mchele, mko watu watatu, ndani ya wiki mbili debe limeisha. Unasema linakwenda kwa wapi? Unasema hakuna. Wakati mwingine kama kwenye ndoa mnaanza kugombana kwamba unagawa kwa watu. Unaweza ukanunua mafuta lita 5, mwenzako mafuta lita 5 natumia mwezi mmoja, lakini wewe lita 5 siku 3 yameisha. Na wakati unaunga kwenye mboga unaweka tu kama tukoleze kwenye majani, lakini ndani mafuta yameisha, vimepeperushwa. Unaweza ukawa una hela nyingi sana, lakini hulali usingizi, hela zako hizo zikawa ni matatizo. Na kunaweza kukawa mtu ana shilingi 10,000 analala usingizi fofofo, Na amani anayo kwenye maisha yake. Kwa hiyo lazima ndio sababu ya kuweza kumtolea Mungu. Tena maandiko anasema katika Malaki 3 ule mstari wa 8 hadi 15. Nataka leo hii ujue kwamba haya ninayokufundisha, usisikilize mafundisho ya upotofu na uongo. Hii ni neno la Mungu. Malaki 3 mstari wa 5 hadi 15. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Kumbe kuna uwizi hapa. Je, wewe unaweza ukamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Mungu anasema kuna wakati mwingine tunamwibia Mungu, lakini ninyi mnasema tunakuibia kwa namna gani? Mmeniibia kwa zaka na dhabihu. Kwa hiyo unapokuwa hutoi zaka, Biblia imesema zaka, hatujaanzisha sisi wachungaji kutoa zaka. Unapomwibia Mungu katika zaka, dhabihu, manake dhabihu, kumtolea Mungu dhabihu ni mwili wako kujitoa sacrificial katika ibada, katika kufunga, katika kuomba, katika kumtumikia Mungu. Anasema sikiliza, hii swala hili, ninyi mmelaniwa kwa laana. Sikiliza, neno la Mungu ni ndio. Anasema analiangalia neno lake ili atimize katika Yeremia 1 ule mstari wa 12. Kwa Biblia ikisema laana, utetemeke. Katika kipengele hiko lazima uwe na makini nacho. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, na hujalaaniwa peke yako tu, maana mnanibia mimi na taifa hili lote. Kwa usipotoa zaka unaweza ukasababisha hata nchi yako ikalaniwa. Usipotoa zaka unaweza ukasababisha hata mji wako ukalaniwa. Usipotoa zaka unaweza ukasababisha hata watu familia yako ikalaniwa. Lakini anasemaje huyu Mungu? Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu. Kuna sehemu zingine Mungu anasema msimjaribu Mungu, lakini katika sehemu hii Mungu amesema mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu. Sasa ukimjaribu Mungu, kuna namna nyingine, enyi wana wa Mungu. Nimesema asubuhi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu yuko mbinguni, na ndio maana tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Yani system ya mbinguni ije kwenye maisha yako. Kule mbinguni hakuna magonjwa, kule mbinguni hakuna umaskini, kule mbinguni hakuna jua, kule mbinguni hakuna manunguniko, kule mbinguni hakuna hasira, kule mbinguni hakuna kuzira. Kwa unapoita system ya mbinguni itakuja juu ya maisha yako. Kwa unapoita system ya mbinguni na kutamka kwa kinywa, wewe ni muumbaji. Mungu yuko mbinguni, anategemea a function kwenye maisha yako kutumia ulimi, kutumia kinywa chako. Anasema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Kumbe kwa kila jambo unalolianza, kwa kila biashara unayoanza, kuna mtu anayeharibu. Kwa kila mahusiano unayoanza, kuna mtu anaharibu. Anasema wala huyo mharibifu hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana majeshi. Kumbe kuna wakati mwingine unaweza ukawa na idea nzuri kwenye biashara yako, lakini ukakwama. Kuna adui amekuwa ameingia pale na kupukutisha wazo lilo la kuweza kuwa na kampuni. Kuna adui anaingia pale na kupukutisha mtoto wako kafeli masomo. Kuna adui anaingia pale na kuleta magonjwa, zile pesa utaki kupeleka kwenye mradi ukapeleka hospitalini. Kuna adui akaingia ukasikia kwamba una mapafu yako yana matatizo. Kuna adui akaingia ukasikia kwamba figo zako zimefeli. Wewe unaona kama ni figo. Adui ana plani kubwa sana, kwa sababu yeye alikuwepo kule mbinguni, na katika huyo adui alitupwa hapa duniani. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba ole wenu nchi, ole wenu nchi na bahari. Alitupwa, yuko hapa, yeye anajua siri kule mbinguni. Nimekuja kukufumbua ewe mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26, Biblia inasema tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu ukajitambua kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 19, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na zile nguvu za yule mwovu, kwa sababu umeumbwa Kwa mfano wa Mungu. Ni kwa namna gani umeumbwa kwa mfano wa Mungu? Kwa kuwa Biblia inasema katika Yohana 1 mstari wa 12, bali wale wote waliompokea Bwana Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu, Yesu yuko ndani yako. Magonjwa sio sehemu yako kwa jina la Yesu. Magonjwa sio sehemu kwako kwa jina la Yesu. Somebody shout hallelujah. Hallelujah. Haleluya, wana wa Mungu. Jioni ya leo nataka mtu mmoja afungue kinywa chako, kwa kuwa katika Mithali 18:21 mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi wa mwanadamu, na yeyote atakaye atambua siri hii akatumia uwezo wa ulimi wake. Biblia inasema mtu akiwa na imani anaweza kauamuru mlima ukahama ukajitupa baharini. Sielewi mlima ulionao kwenye maisha yako, sielewi changamoto unazopitia kwenye familia, sielewi changamoto unazopitia kwenye ndoa, sielewi changamoto unazopitia kwenye kampuni yako. Leo hii naenda kumfungua macho mtu mmoja akapate kujitambua yeye kwamba ni mwana wa Mungu, akapate kujitambua kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, na ukapate nguvu hizo kwa jina la Yesu. Hallelujah. Somebody shout hallelujah. I say somebody shout hallelujah. Sikiliza enyi mwana wa Mungu, utakapomtolea kwa mtoto, tunasema habari za sadaka. Ukianza kutoa habari za bila kusurutishwa, na mataifa yote watakuiteni heri, maana mtakuwa nchi yenye kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, naam watendao uovu ndio wajengwao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao. Nataka nikwambie ewe mwana wa Mungu, kuna faida kumtumikia Mungu. Maandiko anasema utakapomtumikia Mungu atabariki maji unayokunywa, atakuondolea magonjwa kati yako. Hapatakuwa na utasa wala ugumba, hapatakuwa na huzuni juu ya maisha yako. Fungua kinywa chako, Mungu ajaze nguvu ya kuweza kushinda. Fungua kinywa chako, Mungu ajaze nguvu ya kwenda kushinda. Maandiko anasema katika Waebrania 12 ule mstari wa 29, Mungu wetu ni moto ulao, na kama Mungu ni moto ulao, sielewi maadui wamenena juu yako, sielewi maadui wametoa kafara kwa ajili ya maisha yako, sielewi maadui wametengeneza nini juu ya mwezi huu, sielewi maadui wamepanga kitu gani juu ya mwaka huu, lakini na habari njema jioni ya leo, kwa kupigwa kwake Yesu wewe ni mzima. Aliye masikini na aseme mimi ni tajiri leo, aliye mdhaifu na aseme mimi nina nguvu. Fungua kinywa chako na Mungu ajaze nguvu kwenye kinywa chako, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Acha maneno yako ya kinywa chako ukapata haki ya uzima. Acha maneno yako ya kinywa chako ukapata utajiri, kwa kuwa imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili ule mlango wa 8 mstari wa 9, maandiko yanasema, kwa maana jinsi ingawa umejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa tajiri, lakini alikuja akabeba umasikini, ili kwa umasikini wangu na wa kwako uwe tajiri. Hajasema utajiri wa rohoni au utajiri wa mwilini. Ninachojua Biblia inasema kwa umasikini wa Yesu, kwa kuteswa pale msalabani, biashara yako lazima isonge mbele. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako, manake kazi ya mikono yako lazima iongezeke. Ni kwa nini iongezeke? Yeye alisema katika kitabu cha Mwanzo 1 ule mstari wa 28 akasema mkazaliane mkaongezeke, chochote utakachogusa kiongezeke, afya yako ikaimarike kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema huyo adui hana nafasi kwako, kwa kuwa neno la Mungu linasema katika kitabu cha Isaya 54 ule mstari wa 17, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi ulio na mamlaka kutoka Kuzimu utakapokuhukumu hautakuhukumu kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 15, kuna maadui watakusanyana, watapanga ajenda za siri kwa ajili ya kuweza kuangamiza wewe, lakini Biblia inasema kwa watu wote wale watakaokusanyana mwaka huu wa kufunika kiungo, watatawanyika mbele yako. Biblia inasema maadui watajipanga kwa njia moja. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7, maadui watajipanga juu yako ndani ya mwaka huu. Ni kwa nini watajipanga? Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu umeingia kwenye vita. Kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu umeingia kwenye vita. Lakini Biblia inasema kwamba watakuja wamejipanga, wako 1000 wanakuja juu yako, wamejipanga kwa njia moja. Watakapokaribia kwenye hema yako watatawanyika kwa njia saba. Watakapokaribia kwenye biashara yako watatawanyika kwa njia saba. Watakapokaribia kwenye familia yako watatawanyika kwa njia saba. Ninawatawanya kila maadui waliokuja kwenye familia yako. Ninawatawanya kila maadui walioleta umaskini kwenye nyumba yako. Ninatawanya kila adui aliyeleta vichomi kwenye maisha yako. Ninatawanya kila adui aliyeleta uvimbe tumboni kwa jina lako. Ninatawanya yule adui aliyeleta uvimbe tumboni kwa jina la Yesu. Ninatawanya yule adui aliyejipanga kuleta pressure na BP kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasimama siku ya leo kwa kuwa Yesu yuko ndani yangu. Yeye anasema katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, maneno yangu yakikaa ndani yenu na mimi nikikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtapewa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu yuko ndani yangu siku ya leo. Ninaomba kwa kuwa yeye amesema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo magumu ambayo mkuyajua. Leo hii Yesu naenda kumwita kwenye maisha yako. Leo hii Yesu naenda kumwita kwa ugonjwa ulionao. Huo ugonjwa sio sehemu yako, hayo mateso sio sehemu yako, hayo mafarakano sio sehemu yako, huo umaskini sio sehemu yako. Ninasimama kinyume na kila roho za kuzimu, ninasimama kinyume na kila roho za uganga na uchawi. Biblia inasema katika Yeremia 1 ule mstari wa 10, nimechaguliwa jioni ya leo ili kuangamiza, ili kuharibu, ili kuteketeza, ili kung'oa, ili kujenga na kupanda katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, katika kitabu cha Mathayo 15 ule mstari wa 13, kila pando lisilopandwa na Baba yangu jioni ya leo litaenda kuachia kwa jina la Yesu. Iwe ni pando la kansa, iwe ni pando la umasikini, iwe ni pando la kuachika, iwe ni pando la uchawi, ninatoa mamlaka kwa kuwa imeandikwa katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 ule mstari wa 18, Biblia inasema kwa kuwa amenipa mamlaka, lolote nitakalofunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, lolote nitakalofungua jioni leo litakuwa limefunguliwa mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje leo, ufalme wako uje leo, ufalme wako katende kwa mtu mmoja, ufalme wako kamponye mtu mmoja. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi kuna watu wamekaa vikao makaburini, haijalishi kuna watu wamekaa vikao chini ya bahari, haijalishi kuna watu wamekaa vikao ili nipotee, sitapotea. Maandiko yanasema hautakufa bali utaishi, ili ukayasimulie matendo makuu ya Bwana. Biashara yako haitakufa, biashara yako haitakufa. Japokuwa unapita kwenye shida, japokuwa unapita kwenye maumivu makali, Yesu yuko hapa. Unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Peke yako hautaweza, binamu yako hataweza. Msaada unatoka wapi? Maandiko yanasema msaada hautoki mashariki, msaada hautoki kaskazini, msaada hautoki magharibi, msaada unatoka kwa Bwana. Leo kuna msaada juu ya mtu mmoja, leo kuna msaada juu ya mtu mmoja. Msaada wa uponyaji unatoka mbinguni. Leo kuna msaada wa mtu mmoja. Ni kwa nini kuna msaada wa mtu mmoja? Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana 1 ule mstari wa kwanza hadi wa 5, hapo mwanzo kulikuwako na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kitu chochote kilifanyika. Ndani ya huyo Neno mlikuwa uzima, mlikuwa uzima, nao ule uzima nuru ya ng'aa, wala giza halikuweza. Giza la matatizo litaenda kuondoka leo kupitia neno la Bwana. Giza la shida litaenda kuondoka leo kupitia neno la Bwana. Haijalishi wametoa kafara namna gani, kuna damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, kuna damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Katika kitabu cha Petro wa pili mlango wa pili ule mstari wa 6, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo ninyi mliponywa, ninyi mliponywa. Yawezekana sema mchungaji, imekuwaje tangia nimeokoka? Fungua kinywa chako, Mungu ajaze maneno. Fungua kinywa chako, Mungu ajaze maneno. Fungua kinywa chako, tatizo liondoke. Fungua kinywa chako, wachawi wakimbie. Neno la Mungu linasema mwanaume au mwanamke aliye mchawi atapigwa mawe mpaka afe. Nimeamua jioni ya leo, kwa kuwa Mungu analiangalia neno lake katika Yeremia 1 mstari wa 12, ninasimama juu ya neno hili. Kila mwanaume na mwanaume mchawi anayenikalia vikao usiku na apigwe mawe mpaka afe, na damu yake ikawa juu yake, wala hayo sio ya kwangu. Kama unaamini shauti haleluya. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. I declare this season is a season of divine overflow. No matter what the devil has done to you, today is your day. You are delivered today. You are blessing today. You have received blessing today. Pokea baraka hizo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea baraka hizo kwa jina la Yesu aliye hai. Yamkini unasema mchungaji ni mzee, sielewi ni mzee wewe ni kijana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya 50, katika kitabu cha Isaya 45 ule mstari wa pili wa tatu, neno la Mungu linasema Mungu ataenda mbele yako, atavunja mapindo ya chuma na milango ya shaba, atakupatia hazina za mahali huu juu yako, huu juu yako, ndani ya mwaka huu, kabla ya mwaka hujaisha, waliokudharau watakuheshimu, watapiga saluti, watakuheshimu, watapiga saluti. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Somebody shout hallelujah, shout hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Labda ulikuwa mjinga kwenye ufahamu wako, na kutoa huo ujinga kwenye kinywa chako, tamka maneno mazuri, yataanza kutokea, yatakaanza kutokea. Labda unasubiria nabii akutabirie, jitabirie wewe mwenyewe. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. After law, katika Yoeli 2 mstari wa 28 maandiko yanasema siku za mwisho nitamimina Roho wa Bwana, wanaume na wanawake watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Tuko kwenye siku za mwisho, tuko kwenye siku za mwisho. Tabiria biashara yako. Biblia inasema ile mifupa iliyokauka ikasimama tena. Akamwambia mtumishi wa Bwana, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Je, biashara hii inaweza ikafufuka? Nakwambia ewe mwana Mungu, najaza nguvu ya moto kwenye kinywa chako leo, najaza nguvu ya moto kwenye kinywa leo. Ni kwa nini najaza? Kwa maana imeandikwa Waebrania 12:29, Mungu wetu ni moto lao. Ninajaza moto huo kwenye kinywa chako ili ile mifupa ikaishi. Biashara yako itaishi, biashara yako itaishi, ndoa yako itaishi, mume wako atarudi, yule mume mlevi ataacha ulevi, yule mwanamke yule ataacha yale mambo ya jamani yataacha, yule aliyekuwa anasema ni mbishi kumpokea Yesu atampokea tu. Najaza maneno kwenye kinywa chako, najaza maneno ya Mungu kwenye kinywa chako, najaza utajiri kwenye kinywa chako. Badilika kutembea, badilika kuongea. Najua unapita kwenye changamoto, najua zinakuumiza, najua hujui kesho yako, lakini naiona kesho yako inakuja, naiona asubuhi inakuja, naiona asubuhi inakuja, naiona asubuhi inakuja. Waliokucheka wanakuheshimu, waliokudharau wanakupigia magoti. Naiona asubuhi inakuja. Waliotamani kwamba utakufa, naona wewe unawazika makaburini. Waliofikiria kwamba utapata, naona wao ndio wanapata ajali, naona wewe unaenda kuomboleza. Natangua matanga ya kiroho kwa jina la Yesu. Natangua mikeka yote iliyotandikwa kwamba kuna msiba, kuna ajali, ninatengua kwa damu ya Yesu Kristo. Na uamini hivyo, mimi nayaweza mambo yote. Uwe uamini au Amini na kubeba mgongoni kwenye imani yangu, na kubeba mgongoni kwenye imani yangu. Wewe mgonjwa ambaye hutembei, miguu inauma, nyanyuka kwa imani na uwe mzima, na uwe mzima, na uwe mzima. Sema Bwana Yesu, asante, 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 asante. Leo hii nimejitambua ya kwamba kwenye kinywa changu ninayaweza mambo yote. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni kwa sababu moja tu, kwa kuwa maneno ya Mungu yanasema, Yohana 1 mstari wa 12, bali wale wote waliompokea Bwana Yesu aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Ewe shetani na wapambe wake, niachie kwenye miguu, niachie kwenye mkono, niachie kwenye kifua, niachie kwenye kizazi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nyota yangu, achia ndoa yangu, achia familia yangu, achia watoto wangu, kwa jina